Sema nguvu ya matamko. Oh. Mwambie mwenzako asubuhi ulitamka nini ulipoamka? Kanuni za ulimwengu wa roho, nilisema hivi. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili kwa matamko. Chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa mwili, ufahamu, kinafanya kazi kwa sababu kuna mtu alitamka jambo. Utaniuliza, mchungaji, mbona ni ngumu? Sikiliza. Biblia inasema hivi, Mungu wakati anaumba alikuwa anatamka. Alitamka. Kuna mambo ya dunia hii, asilimia kubwa Mungu hakuhusika sana katika mikono yake. Alihusika kwenye matamko. Wengi usionekana, anataka mambo yaonekane. Anasema sasa, oh, vile ambavyo nimeviweka kwenye ulimwengu wa roho nataka viwe dhahiri, na liwe anga. Ghafla anga likatokea. Alikuwa ananena na nini? Na ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako ulimwengu wa roho unakusubiria. Mwambie mambo mengi ni wewe tu husemi, ndio maana hayaji. Sema kwenye ulimwengu wa roho na iwe anga, halikuwa. Yaani anasema Mungu wakati anaumba mambo yaliyokuwepo kabla hajatamka kulikuwa na nini?
Homeless.
Eh? Ya. Kabla hajatamka kulikuwa na nini? Utupu. Ukiwa na utupu. Haleluya.
Yeah.
Amnielewi wengi. Yaani unajua mnanipa shida kwa sababu ulimwengu ulikuwa ni mtupu na ukiwa. Na roho yake ikawa haina pa kwenda, akatulia kwenye vilindi vya maji. Kwa maji yalikuwa hapo duniani kote. Yaani ulimwengu umejawa ni maji, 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 maji. Lakini ndani ya maji Mungu aliona vitu vipo. Aliona kuna vitu natakiwa nivitamke vitokee. Ule ukiwa uliondolewa na tamko. Giza liliondolewa na tamko. Wangapi wananielewa kidogo? Angalau kidogo, sio uelewe sana, hata kidogo tu itanitia moyo. Nasema hivi, ulimwengu wa roho unadai tamko. Pasipo tamko mambo hayawezi yakawa. Anasema dunia ilikuwa imejawa na utupu, tena ukiwa na giza. Haya yote yaliondolewa na tamko. Tamko lilipotokea, anazungumza na ukiwa na utupu, hakuna kitu. Anaumba vitu kwa neno, anatamka na mambo yanakuwa. Na nataka niwafundishe kuumba kwa maneno yako. Mwambie mwenzako, wewe ni muumbaji pamoja na Mungu. Hajaelewa sawa sawa, mwambie tafadhali elewa hili, wewe ni muumbaji kwa maneno yako, kwa matamko yako mambo yataumbika. Kwa maneno yako utaondoa giza, kwa maneno yako utaondoa ukiwa, kwa maneno yako utaondoa umaskini, kwa maneno yako utaondoa magonjwa, kwa maneno yako utaondoa kuonewa na shetani. Lakini watu ni waoga kutamka. Leo nakupeleka kwenye eneo fulani. Biblia inasema hivi, Bwana akatamka na ikawa. Ulimwengu wa roho unaheshimu sana matamko. Ulimwengu wa roho unaheshimu sana nani kasema na kasema nini. Mungu akatamka akasema na iwe na ikawa. Nisikilize, kanuni hizi ni muhimu tuzielewe ili maisha yetu yawe salama. Kama utaelewa kanuni hizi, unaweza ukamlaumu Mungu, unaweza ukajilaumu, unaweza ukawalaumu watu, au unaweza ukawa ni mhanga Ni victim, mwathiriwa na maneno ya watu. Uwe makini sana. Sasa.